Issue is not challenge are everywhere.
Swala sio changamoto kila mahali,
But are you facing challenge in the right place?
lakini unakutana na changamoto kwenye eneo sahihi.
It is true, it's everywhere.
Ni kweli kila mahali.
When you're a teacher, when you're a businessman, when you're a driver, when you're farming, when you have company, challenges everywhere.
Ukiwa mfanya biashara, ukiwa dereva, wewe ukiwa mkulima, wewe ukiwa na kampuni, changamoto kila mahali.
If you're an engineer, challenges everywhere.
Hata ukiwa engineer, changamoto ziko pale pale.
But if you are out from God's will,
Lakini kama uko nje ya mapenzi ya Mungu,
the challenge that you are facing there
changamoto unazokutana nazo hapo haziwezi kuisha.
cannot end. Cannot end.
Haziwezi kuisha.
But if you are in God's will, specific place that was located by God, even if you can face challenge, you will know I will come out.
Lakini kama hupo katika mapenzi ya Mungu, sehemu maalum ambao uliongozwa na Mungu, hata utakapokutana na changamoto utajua nitatoka.
It's a matter of time.
Ni swala la muda tu.
So you need a seer in your life.
Kwa hiyo unahitaji muonaji kwenye maisha yako.
You need a prophet in your life.
Unamhitaji nabii kwenye maisha yako.
For the sake of the eyes.
Kwa ajili ya kuona.
Because the prophetic word
Kwa sababu neno la kinabii
is the eyes that make you to see.
ni jicho linalokufanya wewe uone.
Jesus Christ loves you.